We've got another big breaking news coming in from Tanzania. Listen to this. The chairman of the Tanzanian Electoral Commission, yani chairman wa IEBC wa Tanzania. Now what he's trying to do is he's trying to manipulate these election results so that Samia Suluhu can be the winner. But there are some members within the Tanzanian Electoral Commission who do not agree with it. Have we seen this before in Kenya? Yes, we have. But again, the Tanzanian Broadcasting Commission, do you remember? Pia si tulikuwa na commission kama hiyo ya broadcast, ya media, yenye kila saa ilikuwa tu Moi ndo anaanza. Hiyo, the Tanzanian Broadcasting Commission now want those results announced very soon. I mean, how does the media come in and tell an electoral commission that those results should be announced faster? Tanzania imechemka. Let's see how it goes. We've got some big breaking news coming in from Tanzania. Listen to this. Today in the morning, earlier on, the youths of Tanzania marched with a peaceful procession to one of the army military barracks. And they went there telling the army barracks, tuweke huru, chukueni usukani na mutuweke huru. Of course, for those who are watching from other places or other parts of the world who do not understand Kiswahili, they meant that the army should take over and bring their independence. Again, we've got some big breaking news from Tanzania. Listen to this. It has just happened right now that the video you're seeing actually is the youth of Tanzania going to occupy their major international airport at the capital. Why are they doing this? Because they believe some state officials want to go out because the situation in Tanzania is very tense. Let me tell you, Kenyans, it seems like the Tanzanian people are serious about their protest of good governance, transparency, and all those kinds of things that everybody is advocating for here in Kenya and here in Africa. Let's see how it goes.
Breaking news, unajua Tanzania jana imeshtua ulimwengu kwa sababu hiyo kitu haijaifanyika Tanzania hizi miaka zote mpaka saa hizi. Tanzania ndio imevunja rekodi kwa sababu hiyo kisa ilifanyika jana. Tanzania imezimwa mtandao kuanzia jana, wamekuwa wanatumia VPN baadhi ya Watanzania, lakini Tanzania hawajakuwa wengine wanaelewa mambo ya VPN. Sasa habari ya hivi sasa Tanzania mtandao imerudi. Kama ulikuwa na mtu wako Tanzania, ulikuwa unataka kuzungumza naye na ulikuwa unamkosa kwa mitandao, alikuwa hapatikani kwa sababu mtandao ulikuwa umezimwa. Sasa habari za hivi sasa Tanzania mitandao imerudi. Kama unataka kuzungumza na mtu wako unaweza mpigia saa hizi.
Kenyanisi, Kenyanisi, Kenyanisi. Kenyanisi, Kenyanisi. We! Suluhu nilikuambia. Nilikuambia. Wakenya ni hao wako blocked, wanazuiwa. Wakitaka kuvuka border waende Tanzania, waende wajoin protests. Ndio hiyo. Lakini Kenya tunapendanga hizi vitu. Ha? Kenya tunapendanga hizi vitu. Haja. Mumeamua mwanafunzi hataumia peke yake, si ndio? Ha? Watanzania, ngojeni mwalimu wenu ndio huyo. Suluhu. Na ukiona wamefika hapo, utawasikia huko ndani.
Habari za vipunde ni kwamba waandamanaji wamevamia jumba ama afisi kuu za TCRA, Tanzania Communications Regulatory Authority, mamlaka kuu ya mawasiliano Tanzania, na hii ni kutokana na kuzimwa kwa mtandao Tanzania. Kwa hivyo wananchi wana hasira kwamba ni TCRA ndio huenda ilikuwa na mipango ya kufanya tendo hilo la kuzima mtandao. Kumbuka mtandao uliweza kuwashwa kidogo siku ya leo, lakini tena ukazimwa. Kwa hivyo mawasiliano ni ngumu sana nchini Tanzania.
Watu mnavyosikia Tanzania inazidi kuchangamka, karibu wanahesabu kura, karibu wanamaliza. Sasa watu wakae tu radarada, punde si punde mtasikia wanatangaza kitu yenye hakuna. Sasa nimesikia pale bado wanafanya michakato ya kufanya nini?
Ya kuhesabu kura. Lakini punde pia watamaliza kuhesabu, watawapea matokeo ya urais. Lakini sisi tunajua hakuna mtu alipiga kura, kila mtu alishuhudia kwa vituo za kupiga kura, watu walikuwa wanalala kwa sababu wapiga kura hawakuwa wamekuja. Sasa naomba msikize hii simu kutoka kwa BBC, wale wanahesabu kura sasa hivi, huko taarifa imetoka sasa hivi, hebu msikize hapa.
Matokeo yani kuanzia sasa hivi anayemaliza maana yake anarusha matokeo. Ili sisi tuweze kuyatangaza lazima fomu zije kwetu. Yani anarusha kwenye mfumo, tuna mfumo wa mawasiliano, maana yake anarusha from district to hapa, wana print document alafu wanaanza tena kuchakata. Upande mzima wa mawasiliano tunashukuru, tunawasiliana kwa simu, kuulizana hapa na pale wapi. Kwa hiyo kwa upande huo tuko salama, lakini swala la kweli la internet baadhi ya maeneo au maeneo yote naona si kwa hapa kwetu sijapokea. Sisi tunatumia Mkonga Taifa, nao pia uko slow tu, maana yake hujazima moja kwa moja. Msimamo ni huo.
Vile mnasikia bado michakato inaendelea, bado wanahesabu, lakini punde tu itaisha, watawaletea matokeo. Nawaambia hii sasa ni bulani.
Hivi ndivyo hali ilivyo katika mji wa Arusha sasa hivi dakika 2 baada ya saa 12 jioni. Kuna mwandamanaji mmoja ambaye ameweza kuuawa baada ya vurugu kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi, ila naarifiwa kwamba wale maafisa wa JWTZ, jeshi la wananchi la Tanzania, wameweza kuingilia kati na sasa hivi kuna utulivu wa hali ya chini, lakini manake bado wananchi hawajafurahishwa na swala hilo la mwandamanaji kuuawa. Naambiwa kuna watu kadhaa wa kadha wanasemekana wameuawa na maafisa wa polisi pale Arusha, ila idadi kamili bado haijaweza kujulikana.
Yale magari ya polisi mnaona ni professional. Yale magari ya polisi mliona yanagaiwa kila mkoa ni professional. Usijidanganye ukaenda kuandamana. Yale magari yatakufuata, yatakufuata ulipo. Na akikufuata ulipo, yale magari yakirusha bastola inapenda hivi. Bastola mpaka inapokufikia pap inakupiga. Yaani yale magari yapo professional kwa sababu watu watakaoandamana. Msije kujidanganya mkaandamana, msiandamane. Ile gari inaenda hivi, inaenda hivi, bastola yake inakupiga pap, kwisha kazi.
Hizi ni hela zetu kumanina hizi. Kodi zetu hizi, beba zote. Mamae, choma na kituo hiki. Kumanina zawa. Beba mali, choma mzigo tuondoke. Manina. Kodi zetu hizi.
Habari za vipunde kutoka Arusha, Tanzania. Naambiwa kwamba hali si nzuri sana, mtandao mwanzo unapotea potea, kisha biashara zote zimefungwa, hakuna biashara iliyofunguliwa. Vijana bado wapo barabarani, waandamanaji bado wapo barabarani, na naarifiwa kwamba kuna wale waliopoteza maisha yao usiku wa kuamkia leo. Wawili waliweza kuzikwa leo, manake ni wa dini ya Kiislamu. Kwa hivyo ukiwa na mpendwa ama jamaa katika jiji lile la Arusha, basi unaweza kuwa katika mawasiliano naye ili umjulie hali tu, ujue hali yake vipi.
Mgani imembeba?
Habari za vipunde ni kwamba hatimaye mtandao umeweza kurudi kuwa sawa nchini Tanzania. Watanzania kutoka maeneo mbalimbali wameweza kuripoti kwamba sasa hivi wanaweza kupiga simu, kuingia mtandaoni bila kutumia VPN. Kwa hivyo ikiwa una mpendwa ama jamaa kule Tanzania, basi unaweza wasiliana naye ili uweze kujua hali yake vipi.
It is some minutes past 6 and you are expecting that the youths in Tanzania should be in the house because of the curfew. Now, they are not. They have gone ahead and attacked the Communications Authority, which had switched off Every possible social media on internet. Actually, they had switched the internet. They have attacked their premises and they have vandalized that premise. Tanzanians, kwani mlikuwa serious hivi?
Mwimbaji Diamond sasa amelazimika kufuta posts zote kwenye Instagram yake ambazo zilikuwa zinapigia upato CCM. Duru za kuaminika pia zinaniarifu kwamba huenda mwimbaji huyo aliwasili katika nchi ya Kenya leo asubuhi. Mwanaharakati Mange Kimambi sasa amedokeza ya kwamba kuna uwezekano wa Rais Samia Suluhu kung'atuka ama kutoka madarakani.
Najaribu kunegotiate na Samia kwamba a step down.
Ila inasemekana kwamba inaweza kuwa Emmanuel Nchimbi ndiye ataachwa madarakani ikiwa Rais Samia Suluhu atang'atuka. Manake Mange Kimambi pia anasema kwamba kuna uwezekano Rais Samia Suluhu na mtoto wake wanaweza kutoka Tanzania siku ya kesho. Habari za vipunde ni kwamba Rais Samia Suluhu ameonekana kuchukua uongozi wa mapema katika matokeo ya uchaguzi tata yaliyofanyika jana, ambayo yanatolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania. Matokeo haya yanatolewa jijini Dodoma.
Nawaambia sasa Tanzania maandamano imenoga mbaya sana eh. Watanzania wamefuata hoteli inaitwanga ati Shishi Food pale. Au kumbe ndio wanaongozanga uchawa na support CCM. Wameweka moto bwana. Wamechoma hoteli na hiyo hoteli kumbe ati ni ile maarufu sana pale Tanzania ina support uchawa. Oh, imepigwa moto ono. Nakwambia sasa Tanzania mambo imekuwa ni bulanta. Wako wanatafuta sasa mtu anaitwa Mwijaku, kwa hiyo tako kubwa hiyo wanamtafuta sasa, wanataka kuchoma nyumba yake kwa sababu anaongoza uchawi. Yeye ndio anakaa anajiangusha angusha chini kama mpira hapo na hiyo tako lake. Wanataka kuchoma nyumba yake bwana. Mambo ni bulanta.
For those who have been asking about whether their friends or relatives in Tanzania can leave at the moment, unfortunately that may not be possible, especially in places like Dar, where the main road to the airport has been blocked. I'm told border towns are also experiencing serious, serious violence. Namanga, Sirari, Kasumulu, Tunduma, Bukoba. These border posts are quite volatile regions right now, so it's not advisable to travel to such border towns, and it's not also possible to live by air. But a network was switched on for some time. I'm told it's been switched off again, so it's also really hard to get in contact with them. But of course, I'll be letting you know anytime you can get to talk to them if a network is on, because I'm in touch with people in various places in the country. Keep it the news guy for more timely updates from Tanzania.
Hi Kenyans, mi sina maneno mingi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.